Karibu mpenzi mtazamaji wa ACT Digital Online TV na karibu katika kipindi maalum ambapo leo hii tumetembelea mkoa wa Wete, jimbo la Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunakutana na mwenyeji wetu hapa ambaye ni Mheshimiwa mbunge Maalim Omar. Atatueleza kadhaa wa kadhaa katika kipindi chake cha miaka 4 ambayo amehudumu kama mbunge wa jimbo hili. Naam, Maalim Omar, karibu sana.
Asante sana ndugu watangazaji, kwanza nawashukuru sana pamoja na kukishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuniwezesha kunipa nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo hili la Wete na nikaweza kulihudumia katika kipindi cha miaka 4 sasa. Katika kipindi changu hichi nimefanya mambo mengi sana kwa sababu nimelikuta jimbo liko hoi bintabani. Kuna kero nyingi za wananchi na hizo nilikaa katika ilani yetu tukaamua sote kwa pamoja kutekeleza zile kero za wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za msingi.
Kwa kwanza mtazamaji wetu angetamani kujua mara baada ya kuchaguliwa tu kuwa mbunge wa chama cha ACT Wazalendo kutoka jimbo hili la Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, vipaumbele vyako vilikuwa nini na vipi umevitekeleza mpaka sasa?
Sawa, vizuri sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli vipaumbele vyangu mimi, cha kwanza kilikuwa ni sekta ya elimu, ya pili ni sekta ya maji, ya tatu ni sekta ya afya, ya pili ni sekta ya miundombinu ya barabara. Hivi ni vitu ambavyo nilivipa nafasi ya kwanza katika kuongoza kwangu.
Inawezekana kwa sababu wewe ulikuwa mwalimu ndio maana kipaumbele cha kwanza kilikuwa walimu. Na je, kitu gani umekifanya sekta ya elimu kwenye jimbo lako mpaka sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli nadhani utakwenda kuona mwenyewe. Nilipokuja katika tangu kuchaguliwa kwa mbunge, sekta ya kwanza nilianza na sekta ya elimu. Kuna shule inaitwa shule ya Jadida, ni shule kubwa katika shule hapa iliyopo katika mji wangu mimi au jimbo langu. Shule hii nilikwenda kuiezua yote, nikaezeka kwa sababu ilikuwa katika hali mbaya sana. Wanafunzi walikuwa wanahama kufanya mitihani kutoka kwenye shule ya Jadida wanakwenda kufanya shule ya Utaani, ambapo hicho ilikuwa ni kitendo cha kwa kweli mimi kilikuwa kinanisikitisha sana. Tokea niko mwalimu mpaka nimepewa hii nafasi. Kwa hiyo nikaanza kufanya hilo zoezi. Nikaweka miundombinu mizuri, shule nikaisafisha vizuri, nikapaka rangi, nikarejesha mpaka yale mabango ambayo yamewekwa pale shuleni. Nikarejesha, nikaweka vizuri. Kwa kutoka hapo shule ikabakia katika hali nzuri. Wanafunzi wakaendelea kusoma vizuri na wakanishukuru kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika karibuni miaka 40 nyuma huko. Shule hiyo ni shule ya zamani kabisa.
Tukiwa kwenye sekta hii ya elimu, baada ya shule ya Jadida kuezua paa na kufanya marekebisho, ni shule gani nyingine ulifanya marekebisho?
Shule nyingine nilikwenda shule ya Bopwe. Shule ya Bopwe ilikuwa na shida ya miundo mbinu ya maji. Kwa kweli pale ilibidi nikachukue maji sehemu mbali na kuwapelekea shuleni pale. Lakini pamoja na hapo nikaangalia ufaulu wa wanafunzi katika shule ile. Changamoto ilikuwa wanafunzi wanne tu walikuwa wanatoka kwenye michipuo. Lakini once nilipoingia mimi, wanafunzi wote waliweza kufanya vizuri na wakaweza kufaulu, wanafunzi 40 wakaweza kuingia kwenye shule mbalimbali au vyuo mbalimbali.
Kitu gani ulifanya? Unafikiri kitu gani kwa sababu walikuwa hawafaulu na baadaye ulifanya wewe wakafaulu zaidi, ufaulu kuongezeka?
Unajua mwalimu ana methodology nyingi. Na moja methodology ni participatory approach ambao mimi niliishirikisha, niwalishirikisha wanajamii, nikawashirikisha walimu, nikawashirikisha wanakamati ya shule. Lakini pia nikawaweka wanafunzi waweko na utayari kupokea kile ambacho walimu wao watakitoa. Na nikaanza kuweka kambi. Baada ya kuweka kambi tu mazingira yakakaa vizuri. Kwa hiyo baadaye hapo ufaulu wa wanafunzi ukawa ni mkubwa.
Na ukitoka sekta ya elimu, sekta nyingine ni ya hali ya miundombinu ya barabara.
Ndio? Yes.
Na hapa tulipo tuko kwenye daraja.
Ndio.
Je, daraja hili wewe umehusika na chochote?
Hili daraja kwa kweli nimelijenga mimi mwenyewe. Nimelijenga mimi mwenyewe kama nilivyokuambia, kipaumbele changu ni vitu vinne. Na moja katika sekta hii ya miundombinu, sio daraja hili tu. Hili daraja nimelimaliza juzi tu na bado kuna baadhi ya maeneo sijakamilisha, lakini dhamira yangu ni kuhakikisha kwamba eneo hili watu wanapita vizuri zaidi. Hapa ilikuwa ni kero kubwa. Hii ndio njia kubwa kabisa. 80% ya wakazi wa mji wa Wete wako juu. Na wote wanahitaji wapi wapite. Njia hii ndio walikuwa wanapita. Hii njia ilikuwa imepangiwa magogo. Watoto wanaokwenda shule nadhani mmewaona hapa. Watoto wanatoka wanakwenda shule, wanapita katika maeneo haya. Hapa pameshatokezea maafa makubwa tu. Hospitali iko hapo juu. Uwanja wa mpira uko hapo juu. Maeneo mengi ya huduma za serikali ziko hapo juu. Ukienda soko, ukienda mazingira mengine yote, njia kubwa ni hii. Kwa hiyo hii njia ndio muhimu.
Mtazamaji angetamani kujua daraja hili limegharimu milioni ngapi mpaka kukamilika kwake.
Ndio.
Lakini tulitembelea daraja jingine kule ambapo watu walituambia wananchi kwamba watu kadhaa wamepoteza maisha.
Tungetaka kujua gharama daraja hili, tungetaka kujua gharama daraja tulikotoka kiasi chake,
Ya, sawa sawa. Hili lile daraja tulilopita kule ambapo tunaita Sebuatu au Bopwe Kibokoni, lile nimetumia jumla ya shilingi milioni 45 kuhakikisha kwamba lile eneo limekuwa vizuri, na nadhani mmeliona. Lile ni eneo ambalo vijana wengi wameshapoteza maisha pale, kwa sababu na ile ni njia kubwa, ukiacha eneo hili la Bubujiko, Jadida, Utaani, Chasasa na maeneo mengine, lakini na eneo lile kule la Bopwe ni eneo kubwa ambalo vijana wengi wanaokwenda shule walikuwa wanapita katika lile eneo. Kwa hiyo sasa hivi wanapita raha mustarehe pale, hapana shida kabisa. Kwa hiyo lile limegharimu jumla ya milioni 45.
na hili hapa milioni ngapi mpaka sasa?
Na hili hapa kwa sasa hivi mpaka hapa tulipofika hatua hii limegharimu milioni 18 kwa mpaka sasa hivi.
Na
Nategemea kwamba nikimaliza eneo hili mpaka kufikia eneo lile kule, karibuni milioni 30 zitakuwa zimeisha katika ile eneo.
unaweza kutusaidia kabisa kwamba ukitoa hizi madaraja, gharama ya shule ya Jadida na gharama ya kule, unaweza kutukisia ni milioni ngapi ulizitumia, na je, fedha hizi ndizo zile zinazotajwa kwamba zinatoka kwenye mfuko wa jimbo au
Ndio? Ndio? Yes, ni kweli, lakini kama unavyoangalia mfuko wa jimbo pekee ni mdogo sana. Lazima mbunge atumie nguvu yake kubwa kuhakikisha kwamba ile miradi imekuwa endelevu na miradi ambayo inamalizika kwa wakati. Kwa hiyo jumla ukiangalia kwa kipindi hicho, kwa sababu kule shule nimetumia milioni 38, hapa nimetumia milioni 18, kule nimetumia milioni 45. Ukizikushanya zote hizo ni hela nyingi sana ambazo hizo zimeweza hizo ukizifanyia hesabu mfuko wa jimbo unaweza ukawa mimi nimetumia hela ndogo zaidi kulinganisha na fedha ambazo nimezitoa mimi kama mbunge kuchangia katika huduma hizi ambazo wananchi wangu walikuwa wanazihitaji.
kuna maeneo nafikiria hatujaenda kuyaona. Baada haya uliyofanya, kuna maeneo mengine umefanya kitu gani?
Ndio. Yes. Kwanza kuna wenzangu, vijana wenzangu kule walikuwa wana shida sana ya umeme katika kijiji kile cha Bopwe. Kulikuwa na maeneo fulani yanaitwa, wanaita, nimesahau kidogo, lakini kiko kijiji ambacho kilikuwa hakina umeme kabisa. Kwa hiyo nilitafuta shirika la umeme nikalipa hela, nikahakikisha kwamba wanawapelekea umeme na huduma za umeme zimefika kule tayari sasa hivi watu wameenjoy. Naam, Sebuatu, kijiji kinaitwa Sebuatu. Kwa hiyo kule tayari sasa hivi huduma ya umeme, hakuna sehemu ambayo haina umeme. Na nasubutu kusema kwamba kwa jimbo langu hakuna sehemu hata moja iliyokuwa haina huduma ya umeme.
Kwa hiyo madaraja mawili, shule ya nani ya Dida na ile nyingine ambayo umeongeza kuchangia ufaulu.
Ndio? Ya Jadida, shule kupeleka maji kule nilipeleka maji.
Kuna shule hivi karibuni, shule mpya ilifunguliwa, ni shule gani ile?
Shule ya kwa hapa Wete, kwa jimbo langu mimi hakuna shule mpya.
Hakuna shule mpya.
Shule zote ni kongwe, ni shule za zamani. Lakini ukisema hiyo shule ya Bopwe ni shule mpya, sio ya zamani sana. Lakini kule nilipeleka huduma ya maji, lakini nikaongeza ufaulu baada ya kuona kilio kimekuwa kikubwa. Na hata hivyo katika sekta ya elimu humo mnapozungumza kama shule ya Utaani nimeongeza ufaulu pia.
Tumebaki na mwaka mmoja kwenda 2025.
Unaona? Ndio.
Matarajio yako nadhani umeyafikia.
Malengo yangu ambayo nilisimama na kuomba kura kwa wananchi wangu 98%, 98% sasa hivi nimeyafikia. Kwa sababu huduma zote nimezifika. Nimeingia kwenye huduma ya afya. Nikwambie ndugu yangu, sasa hivi shida iliyopo hapa Wete na vitongoji vyake na mji mzima huu unauona wa Wete pamoja na miji mingine wa Pemba nzima, tatizo kubwa ni tatizo la macho. Mwaka 2022 nilileta madaktari mabingwa kutoka Dar es Salaam kuja kufanya matibabu ya macho.
Walipiga kambi siku ngapi hapa?
Walipiga kambi siku 4. Wakafanya operation za macho 130. Operation. Wakawalaza watu pale, wakawafanyia operation. Watu wote unawajua Pemba nzima walipata huduma hiyo ya miwani bure. Ambao mimi yes, kwa ukitizama miwani moja tu ni shilingi 30,000.
Ambayo miwani kwa bei rahisi tu ni 30,000 40,000.
Na miwani walivaa, kulikuwa na watu wanapima mpaka miwani 3 wanapewa mtu bure. Kulikuwa na miwani zinapimwa mpaka shilingi 800,000 walipewa pale. Kuna watu wengine walishindikana miwani zao kupatikana hapa, wakaondoka mabingwa wale kwenda kufanya matengenezo. Kwa kushirikiana nao wale, mfuko wangu mimi mwenyewe binafsi mbunge pamoja na wahisani ndio tuliweza kulifanikisha lile, ambapo mwaka huu natarajia tena madaktari wale watakuja kwa kupitia taasisi nyingine, lakini kwa sababu nimeshaomba madaktari ambao watakuja kutibu macho, nimeomba madaktari ambao watashughulikia tenzi dume.
Zipo Wete?
Yes, nyingi, kesi nyingi sana. Ukienda hospitali hizi kesi zimezagaa. Angalia operation moja ina gharimu ya tenzi dume ina gharimu shilingi milioni 2.5. Wananchi wangu hawana uwezo huo. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba nimewaleta madaktari hapa kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Natarajia kwenye mwezi wa 8 au mwezi wa 9 hizo shughuli zitakuwa zimeanza.
Kuna swala hili linazungumzwa sana kwamba vijana wengi wanapenda zaidi michezo.
Kwa hiyo hiyo ni sekta ya afya. Ndio.
Je, michezo iko kwenye vipaumbele vyako?
Kabisa.
Kitu gani umefanya mpaka sasa toka uchaguliwe kwa mbunge?
Tokea nilipoingia madarakani kama mbunge, hakuna mwaka hata mmoja niliokuwa sijaweza kuweka kombe la mbunge. Hakuna hata mwaka mmoja.
Miaka 4 sasa.
Miaka 4 sasa. Na mwaka huu hivi ninavyokuambia sasa hivi, tayari fomu kuanzia juzi zimeshaanza kutoka kwa ajili ya maandalizi ya ligi yangu mimi ya mbunge wa jimbo la Wete. Kwa hiyo sekta hiyo nimeigusa. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho hichi ni cha imani ya kidini. Tahfidh al-Quran. Hakuna hata mwaka mmoja uliopita niliokuwa sijafanya mashindani ya tahfidh al-Quran, tena makubwa, ambapo hakuna mbunge hata mmoja aliwahi kufanya hicho kitu. Sawa eh? Hayo mambo mimi na challenge.
Pamoja na shughuli nyingi za kijamii unazofanya, kuna baadhi ya maeneo waheshimiwa kwa mfano wako wamekuwa wakionekana kutoa michango yao zaidi kuwekeza kwenye umeme misikitini.
Ndio. Ndio.
Swala hili kwako liko vipi?
Mimi liko vizuri.
Unafanya hivi?
Na kwanza sio umeme tu. Na kwanza kwenye madrasa, najenga madrasa mimi, nawasaidia na wasapoti madrasa zilizopo katika jimbo langu, lakini pia na support kwamba huduma za umeme na wasapoti kuhakikisha kwamba wanafunzi na watu wanaoswali misikitini wanaswali kwa amani, na pia matengenezo ya misikiti. Kuna baadhi ya misikiti tayari nimeshaitengeneza kabisa. Na kipindi kile ambacho kama tunavyojua kwamba ikifika mwezi wa mfungo 6, mimi ni mmoja katika watu ambao wanashughulika sana kuwapa support jamii, kuhakikisha kwamba maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafanikishwa katika kipindi kile.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiuliza kwenye mitaa, ukiuliza kwenye masjidi, ukiwauliza kwenye vyuo mbalimbali, hiyo kazi naifanya.
Tumebaki na mwaka mmoja.
Ndio.
Matarajio yako ni kuomba tena ridhaa kupitia nafasi hii ama basi unataka kuachia wengine?
Kwa kweli kutokana na uwezo niliouonyesha katika jimbo langu, kutokana na uwezo mkubwa nilioonyesha, maana nasema mkubwa, na katika hali ya chama chetu kilivyo kwamba kina wabunge wanne tu, mimi nitaomba tena ridhaa ya wananchi, kwa sababu kero za wananchi ni nyingi, na mimi nimejitoa kuhakikisha kwamba kero hizo nimefanya nini, nimezimaliza. Kwa sababu bila ya kushirikiana na wananchi, tukashirikiana kwa pamoja na bado wananchi wakanipa support, basi hatuwezi tukafika. Lakini kwa hapa nilipofika ni pahala pakubwa, na wananchi bado wananikubali na wananiunga mkono kwa hizi haya mambo ninayoyafanya. Ili daraja tu hili, ukipita hili, nadhani unaona wanafunzi, watu mbalimbali wanapita. Hizi ni alhamdulillah, hizi zote zinaingia hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kwa uwezo wa Mungu nimejipanga kwamba mwaka 2025 niombe tena ridhaa kwa wananchi kwa kupitia chama changu cha ACT Wazalendo.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza awali, tuko katika jimbo la Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na tumepata bahati ya kuzungumza na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Lakini twende tukawasikie wananchi moja kwa moja wao wenyewe wanasemaje kuhusiana na huduma mbalimbali wanazopatiwa na mheshimiwa wao, na baadaye tutarudia tena hapa kumaliza awamu ya pili ya kipindi hiki.
Jina naitwa Mishi Hamadi Kombo, Shehia Bopwe, mtaa wa Kibokoni. Kwa kweli mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa sana kuhusu daraja, kwa sababu hapa ni senta, watokao huku na watokao huku wote walikuwa wapita hapa, tuathirika watoto, hususan watoto watatu walikufa kwa msingi huu. Lakini kwa kweli twashukuru alhamdulillah, kutokana na serikali na mbunge wetu tumesaidiwa alhamdulillah, tumejengewa. Saizi twamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaweza kupita hapa. Twaomba mafanikio mema na mwakani aje atuongezee kwa kule, kwa sababu bado msingi una athari kubwa. Kwa kweli tulipata hapa darajani, lakini twashukuru twapata kupita na watoto wetu enda skuli, twapata pa kupita. Ilikuwa mwanzo hali ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi twashukuru alhamdulillah, sihaba, na Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee tena ili tupate tuongezewe kidogo.
Jina langu Salum Khatibu Mbaru. Nashukuru hapo mwanzo ilikuwa tunapata shida sana kwa eneo letu hili la Bopwe, lakini mpaka sasa hivi twashukuru, mpaka sasa hivi atusaidie mbunge. Twashukuru mpaka sasa hivi wananchi wetu wengi hapa tumefaidika kwa swala hili, twashukuru. Kwa hiyo mpaka sasa hivi twamshukuru sana.
Twashukuru sana kwa imani yetu sote hapa tulipo, tunafaidika na hili swala. Kwa hiyo tunawaomba Mheshimiwa mbunge atuzaidishie zaidi ya hivi alivyotusaidia, azidi kutusaidia mpaka sasa hivi. Na kisima chetu alhamdulillah mpaka sasa hivi kinatoa maji, hakina tatizo lolote. Twashukuru. Kwa hiyo tunachokiomba mpaka sasa hivi tuwe na usalama na kisima chetu, kisije kikatokea tatizo lolote. Kabla ya kisima hichi kufanikiwa hapa tulikuwa tuna shida sana ya maji, lakini mpaka sasa hivi twashukuru tunafaidika nayo maji haya tunayopata kwenye kisima. Mpaka sasa hivi hakuna tatizo lolote kulingana na maji yetu tuliokuwa nayo ya zawa, lakini mpaka sasa hivi yametukimbia, tuwafaidika.
Naitwa Isa Rubea Mohamed, ni katibu wa jimbo la Wete, katibu wa ACT jimbo la Wete. Tumejenga ofisi yetu ya jimbo kuanzia foundation. Kwanza ilikuwa ni ofisi ya zamani ya nyumba ya zamani, tukavunja kabla ya mbunge huyu aliyepo sasa hivi, tukasaidiana na wanachama wengine tukajenga mpaka kufikia linta. Akaja yeye mbunge huyu Mheshimiwa Omar akaingia mwaka 2000, tukaanza kuwezeka.
Naitwa Maliki Mgeni, ni mkazi wa Sebwatu kule. Tumenufaika kidogo kwa Mheshimiwa Mwalimu Omar kule kuletea huduma ya umeme kule Sebwatu, mtaa Sebwatu kule, kwa sababu ilikuwa kidogo kule kuna usumbufu. Sasa kuna wenzangu kule walimfuatilia, akina wapo wengi tu kule, naona walikufanya zile huduma kumfuatilia huku na huku. Baada ya muda nadhani kule uliletwa huduma ya umeme. Kidogo tulikuwa tuna changamoto kidogo ya nini kuhusu umeme, lakini alhamdulillah naona kwa huduma ya umeme kule sasa hivi uko vizuri tu.
Naitwa Abdalla Omar Abdalla, ni mkazi wa Sebwatu. Bana, tunashukuru sapoti za mheshimiwa kuweza kutuwekea daraja hili ambalo tulikuwa tunapata shida sana wakati tupo wadogo. Lakini tunashukuru sasa hivi ndugu zetu pia wamefaidika kutokana na daraja hili linatusaidia kwa njia moja ama njia nyingine. Kwa hiyo tunampa sana pongezi mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri.
Naam, karibu mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV na karibu katika kipindi maalum. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo hii tunaye Maalim Omar ambaye ni mbunge wa jimbo la Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, na tunafanya ziara maalum kwenye eneo hili kama mwendelezo ama mwanzo wa ziara ya jimbo mbalimbali. Na Maalim Omar, karibu tena kwa awamu ya pili.
Asante sana ndugu mtangazaji, nakushukuru.
Pale awali tulizungumza mambo kadhaa wa kadhaa, lakini Waswahili ama wahenga wanasema maji ni uhai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sekta ya maji kwako kama mbunge na wananchi wa jimbo lako, kipi umekifanya kwa sasa?
Ndio. Asante sana kwanza nakushukuru sana kwa kuniuliza kitu ambacho kimo ndani ya damu yangu, kwamba nilijua kwamba katika mji wa Wete moja katika kero kubwa ni maji. Na maji kama tunavyojua kwamba ndio uhai wa binadamu. Kwa hiyo katika sekta ya maji kwa upande wangu mimi kwenye jamii niliona kwamba utatuzi wa shida ya maji ni kuchimba visima. Hilo mimi nililiona. Tukiachana na maji ya zawa, lakini nilijua kwamba maji ya zawa hayatakuwa na uwezo wa kusupport kwa wananchi wetu kuondoshea shida kubwa ya maji. Na kihistoria, historia hasa inatuonyesha kwamba katika mji ambao huu wa Wete, sehemu kubwa yenye shida ya maji sana ni Bopwe.
Visima vingapi umechimba mpaka sasa?
Kwa hiyo Bopwe peke yake nimechimba visima viwili. Na nikaja Kipangani, nikaangalia Jadida, na sasa hivi naendelea tena kuchimba visima viwili, kimoja Jadida kuongezea kwa sababu Jadida ni mji mkubwa, na sasa hivi nimechimba tena Kipangani kuongeza kwa sababu ni mji mkubwa, na halafu pia nimechimba kisima chengine Selemu. Kwa hiyo jumla ya visima sasa hivi nilivyochimba ni jumla ya visima 7 ambavyo hivi vinafanya kazi ya kutoa huduma, tukiviunganisha na hivi viwili ambavyo nategemea vitamalizika mwisho wa mwezi huu visima hivyo viwili.
Visima saba, visima saba kwenye Wete.
Ndio.
Gharama yake unaikumbuka?
Kwa haraka haraka, lakini kila kisima kimoja kilikuwa kinagharimu kati ya shilingi milioni 14 mpaka 18 kwa kila kisima kimoja. Kwa hiyo ukitizama ni gharama kubwa ya kuchimba visima hivyo.
Gharama kubwa.
Lakini hivi visima viwili ambavyo sasa hivi nimevichimba, nilivyokuwa naendelea navyo, vitakuwa na sifa nyingine tofauti. Vitakuwa na extension. Kwamba baada ya kuchimba pale kisima, tukaweka nini ile hodhi, tenki yake ya maji.
Tenki.
Tukajenga minara, tukaweka pale tenki mbili za maji. Tutajenga tena extension nyingine ya kwenda kuweka tena mnara, halafu na kuwaekea wananchi miundombinu ya maji katika lile eneo. Kwa hiyo maana visima hivyo viwili vitaweza kuhudumia watu wengi zaidi katika maeneo mbalimbali.
Bila shaka mtazamaji kaelewa na kajifunza kitu, lakini tunatamani kujua, wewe ni mbunge, Tanzania bado haijapitisha katiba ya mgombea huru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bila shaka kila mgombea ana chama chake. Wewe unatoka kwenye jimbo la Pandani, la nani la Wete.
Ndio, sawa sawa. La Wete, yes.
Mchango wako kwenye jimbo lako kama chama, mchango wa chama kwenye jimbo lako ni upi mpaka sasa?
Kwanza mimi nilipoingia katika jimbo hili, jimbo lenyewe lilikuwa halina jimbo, yani haina ofisi ya jimbo kama jimbo ya chama. Kwa hiyo nilipoingia tu nikaanza, wenzangu walianza lakini hawakufikia hatua. Walianza kuweka foundation, wakanyanyua jengo, lakini wakalifikisha kwenye level ambayo tayari ilikuwa bado haijafikia kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nikaanza kwenda kwanza kulijenga tena, kulimalizia, halafu na kuliezeka hilo jimbo. Na sasa hivi hatua ninayokwenda nayo ni kuingiza madirisha, milango pamoja na kutengeneza vyoo. Naamini kwamba likifika mwaka 2025 ukimalizika, na jimbo langu litakuwa limetulia.
Kuna falsafa inaaminika na zaidi kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba, watu wengi ama 99% ya wakazi wake ni Waislamu.
Ndio. Yeah.
Dini inatuamuru kuisoma sana Qur'an na zaidi kwenye watoto.
Yeah. Ndio.
Tulizungumza awali, investment yako ama uwekezaji wako kwenye masuala mazima ya dini kwenye jimbo hili la Wete ikoje?
Ndio. Ndio. Kwa kweli katika jambo ambalo mimi nimejiwekeza, kila mwezi mtukufu wa Ramadhani nakuwa na mashindano ya tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo langu na nje ya jimbo, kwa sababu kuna wengine wanatoka katika majimbo kama jimbo la Gando, wengine wanatoka jimbo la Mtambwe, na waunganisha nguvu zile, kwa sababu Uislamu hauchagui wala haubagui dini. Ni kwamba utaratibu ni kwamba uingie uweze kufanya kazi. Na vijana walikuwa niliwaanza wakiwa mwaka wa kwanza nilianza kuwa mbunge, nilianza na vijana mpaka juzuu walikuwa wanafika juzuu 15. Mwaka huu vijana wamefikia juzuu 30 tayari kwa hifadhi al-Qur'an. Na nilikuwa nawapatia zawadi mbalimbali. Kuna wanafunzi walikuwa wanapata shilingi 300,000, kuna wengine 400,000, wengine 500,000, wengine 700,000 katika kipindi hichi cha mwaka huu tulionao. Kwa hiyo ni watu vijana wamehamasika sana. Hata walimu wa madrasa wenyewe wamehamasika kufanya hii shughuli.
Kumekuwa na madai baadhi ya watu wa chama chenu na chama chingine na vyama vingine mbalimbali.
Ndio?
Wananchi wamekuwa wakizungumza swala zima la wabunge wao kutokuonekana kwenye majimbo yao.
Yes. Ni kweli.
Na imefika mbali zaidi, licha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamuru kwamba wabunge wana ofisi yao, lakini maeneo mengi hayana ofisi za wabunge.
Ndio.
Kwako una ofisi ya mbunge ambayo watu wanaweza kukupata?
Yes, na ofisi ya vyumba 4 yenye ukumbi wa kisasa na watu, na ukifika unakuta bendera na bango la kuonyesha kwamba hii ni ofisi ya mbunge. Hakuna hapa unapokuta hii mji mzima wa Wete bendera zinapepea, bendera tatu za serikali, za chama na ya mbunge. Umenifahamu? Kuna bendera za serikali ambazo ukifika kwa mkuu wa wilaya utaikuta, ukifika kwa mkuu wa mkoa utaikuta na ofisi nyingine. Lakini ukitoka hapo unazikuta bendera za chama, aidha Chama cha Mapinduzi, chama cha ACT Wazalendo, chama cha Kafu na vyama vingine. Unakuta hicho kitu. Lakini bendera nyingine utakayoikuta hapa sasa hivi katika mji wa Wete ni bendera ya mbunge wa Jamhuri ya Muungano aliyechaguliwa na wananchi wa jimbo la Wete. Nadhani tembea kote utakuta hicho kitu ukiona.
Kama hupo ofisini kwako unakuwa na nani
Ofisi yangu ina waajiriwa watatu.
ambao unalipa mwenyewe mshahara?
Wote nawalipa mimi mshahara. Mwajiriwa wa kwanza ni secretary anayeshughulikia ofisi, mwajiriwa wa pili ni dereva, na mwajiriwa wa tatu ni mlinzi wa ofisi. Kwa hiyo hawa watatu wanakuwepo ofisini kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 wanakuwepo pale ofisini. Kila siku za kazi wanakuwepo.
Kwa kumalizia, labda una wito gani kwa wananchi wa jimbo la Wete?
Ndio. Mimi kwanza nataka niwaambie kwanza wananchi kwanza nawashukuru. Nawashukuru kwa kuniunga mkono kwa juhudi hizi ambazo nakuwa nazifanya, lakini pia naomba waendelee kuniunga mkono kwa sababu hizi juhudi ninazozifanya si kwa maslahi ya kwangu mimi kama mimi mbunge, ni kwa maslahi ya wananchi wote na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki katika hali ya amani, usalama na kupata huduma zinazostahiki katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo hili ndilo ninaloliomba kwao.
Naam, asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV, Leo hii tulikuwa na Maalim Omar kwenye kipindi hichi cha Sauti ya Wazalendo, na hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hichi. Ni kusihi tu endelea kufuatilia channel hii ya ACT Wazalendo Digital Online TV.
Alaikum salamu alaikum.